Habari za wakati mtazamaji wa Msasa Media, karibu sana kwenye Entertainment Hub. Hii ni bandari ya burudani ambayo tunakusogezea taarifa tofauti. Mezani leo kwenye kitengo cha burudani tuna taarifa juu ya malalamiko ya msanii kutoka nchini Rwanda, yeye anaitwa Muchoma. Yeye amefanya kazi mpya inaitwa Umutoso akiwa amemshirikisha The Ben. Sasa anadai kwamba wimbo wake huu uliibiwa na msanii Harmonize. Ametoa malalamiko yake, tukasema sio vibaya tuweze kuyafikisha pia kwa umma, na katika kuhakikisha kwamba tunaweka mambo sawa, tutazungumza na Muchoma, lakini pia tutahakikisha pia tunafanya mawasiliano na uongozi wa Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Gang. Kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaweza kubalance pande zote mbili kuweza kuzungumzia suala hili. Sasa anacholalamika Muchoma ni kwamba kuna kazi ambayo ametoa Umutoso na Beni. Tunataka tufahamu hasa ni nini ambacho nalalamika, lakini awali ya yote, kabla hatujaenda huko, tungependa kukuuliza Muchoma, tungependa kufahamu hasa wewe ni nani. Hebu tupe wasifu wako kwanza ili watu waweze kukujua, alafu kisha tuendelee kusikiliza kile ambacho unakilalamikia.
Yo, yo, East Africa, mambo vipi? Ya, naitwa Muchoma, msanii kutoka Rwanda mazee. Yeah man.
Okay, tumeweza kumfahamu Muchoma ni nani na sasa moja kwa moja twende kwenye point. Umelalamika kuibiwa kazi. Hebu tuambie hii kazi ipoje, kazi ipi imeibiwa kwa namna gani? Hebu tupe picha halisi hasa ya malalamiko yako ambayo unalalamikia juu ya kuweza kufanyiwa udhulumaji ama kuibiwa kazi yako hii mpya. Hebu tuambie kwa kina hasa kipi hasa ambacho unakilalamikia juu ya kazi yako hii Muchoma.
Hey bro, mazee bro, I'm very sad bro. Man, nimeumia sana kuona big brother toka Tanzania mazee amenikopi nyimbo yangu original kutoka kwa nyimbo yangu Umutoso mazee. Da mwanangu, hata sikuwa najua kusema tu kweli, wamenitumia tu kesho, kuna jamaa amenitumia akasema, bro, ile ngoma yako mazee, nimesikia Harmonize ametoa nyimbo exact kama ile nyimbo yako. Alafu mtu akanitumia bro, nikasikiza nikasema, da mwanangu, hii ngoma kabisa ni ile ni yangu kabisa OG, ila sasa sijajua vipi imemfikia kwa sababu ye sijamtumia direct kwa WhatsApp, lakini niko na ma big brother, niko na ma big brother kitanani Tanzania, niko na ma big brother hapa wasanii wa Rwanda. Unaona kama mi ni msanii upcoming bro, unaona sijakuwa big sana, lakini ni ile tu kuhustle na hustle kila siku. Sasa nikafanya ngoma kali, ngoma kali inaitwa Umutoso, nikasema hii sasa lazima nitafute collabo na mtu mkubwa hivi, na msanii mkubwa either wa Rwanda ama wa Tanzania, ila ngoma iwe kali sana. Nikaitoa kama 3 months ago. Alafu nikawa nawatumia kwa WhatsApp, yo, this is my new song bro, please support me, nipatie collabo mazee, hii ndio sample, kama inaweza tufanye tunaweza fanya collabo hivyo hivyo. Nikatumia baadhi ya wasanii wa Rwanda na baadhi na wasanii kama watatu wa Tanzania, unaona. So bro, sijajua vipi imemfikia, sijajua ni yupi msanii amemfikishiria Harmonize, kwa sababu nashindwa imemfikiaje bro, kwa sababu hiyo nyimbo ilikuwa exact the same. Unaona kama hii na hii tumefanya na The Ben, kuna vitu vimebadilika kidogo tu, lakini still ngoma ni kama the same tu. Kama mtu anasikiza utasikia beat the same, kuna vionjo fulani vinafanana na chorus na tule tu hype, unaona. Na hiyo OG yangu ilikuwa ni ya kurap, ilikuwa ni chorus na verse mbili za kurap, ilikuwa sasa OG OG kabisa.
Unaweza kutupa kapela kidogo? Hebu tujaribu kupata kusikia hiyo miondoko, kwa sababu unasema kwamba umeibiwa namna vile ambavyo biti na kwenda, lakini pia midondoko ya vesi inavyotembea, ndipo hasa malalamiko yako ambapo yamelalia hapo. Hebu tuweke wazi hasa, ama tupe akapela kidogo tuweze kusikia hiyo sehemu ambayo umeibiwa ama unahisi inaendana na wimbo wako.
Umutoso, nabonye umutoso, umutoso, wallahi ni umutoto, na mutoso, nabonye umutoso, umutoso, Walai ni umutoto.
Sasa umeweza kusema umeibiwa, unalalamika. Je, kabla ya kufika kwenye vyombo vya habari, je, umejaribu kuzungumza na uongozi wa Harmonize, kuwasiliana naye ili kuweza kupata kujua ama kuweka sawa suala hili, kwa sababu umekuja moja kwa moja kwenye media, lakini je, ulishafanya jitihada za kumtafuta Harmonize ili kumweleza na kuweza kuweka makubaliano juu ya kazi hii ambayo uliifanya?
Bro, nimejaribu kumtest kumDM kwa Instagram, haja reply. So akireply ni fresh,
Okay, tumeweza kusikia mengi sana kutoka kwako, malalamiko yako na nini hasa ambacho unakihitaji Harmonize akifanye juu ya kufanya kazi yako hii.
ngoma imetoka. Imetoka sawa, lakini basi tu andike tu credit mazee, ngoma ni credit. Ama kama ilikuwa ni remix, kama ni cover, basi andike tu ni cover tu, kuna hii inspiration nimeitoa kwa msanii wa Rwanda, basi unaona.
Na mtazamaji wa Msasa Online, mara baada ya kuzungumza na Muchoma ametoa malalamiko yake. Sasa twende upande wa pili tuzungumze na uongozi wa Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Gang, na hapa moja kwa moja namtafuta Beaut Mohamed Mari, yeye ndiye manager wa Harmonize pale Konde Gang ambaye ni maarufu kama Mjerumani 255. Sasa manager, hebu tuambie, kuna msanii kutoka nchini Rwanda ana malalamiko ya kuibiwa wimbo wake. Anasema Harmonize ameweza kuchukua idea, kuchukua midondoko ya biti, kuchukua midondoko ya verse, namna vile ambavyo verse inakwenda ukilinganisha na Ushamba inaendana. Ana malalamiko. Unazungumzia vipi juu ya hili?
Sasa kwanza hatuwezi kujibu kitu ambacho hakijaletwa kwetu rasmi kama malalamiko. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho ni official kinatakiwa kiwe addressed Konde Music Worldwide. Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Msasa Online Media, asante sana kwa kuitazama hii. Bado tunafanya jitihada za kuhakikisha kwamba swala hili linakaa sawa. Hakikisha una subscribe ili basi chochote kitakachotokea tunahakikisha tunakiweka sawa. Tutazungumza na Muchoma zaidi ili kujua ni hatua gani sasa anakwenda kuchukua mara baada ya hawa Konde Gang kusema kwamba hawajapokea malalamiko yoyote, licha ya yeye kusema kwamba alijaribu kumDM Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini hakuweza kuonyesha kujibu ama kuonyesha jitihada zozote za kurejea. Lakini wao kama Konde Gang wamesema hawajapokea taarifa za kiofisi, official taarifa ambazo pengine wangeweza kuzijibu sasa ama kuyajibu hayo malalamiko, lakini hawajafanya hivyo. Kwa hiyo hawajapokea taarifa na hawawezi kufanya vyovyote mpaka pale atakapoamua sasa kufuata taratibu husika kabisa za kiofisi ili kuhakikisha kwamba anafikisha malalamiko yake, au sio? Basi hakikisha una subscribe. Mimi naitwa Godson Brinyi, tukutane wakati mwingine hapa hapa Msasa Media.